Wakazi wa kijiji cha Kapkoi, kaunti ya Trans-Nzoia wameamkia kisa cha kushangaza baada ya mwanamke mmoja kutoka kijiji hicho kukiri kwamba amekuwa akitupa kinyesi kwenye kisima ambamo wakazi hao wamekuwa wakitegemea kwa maji yake. Mwanamke huyo sasa amedai kuwa alifanya hivyo ili kuwaadhibu majirani. Elvis Kosgei anaarifu.
Kamata kamata, ni yeye siyo yeye. Leo ni leo, utalinywa ulivyokoroga. Hapa pana siri iliyofanywa gizani ambayo sasa imejitokeza peupe na kuacha kivuli chake nyuma. Wakubwa kwa wadogo wote walifika kwenye hafla hii muhimu ya kutiana adabu. Jinsi anavyosukumwa utapata zaidi kuwa mlengwa ni mwanamke huyu. Bishabisha zake zinaonekana zikimchongea kiasi cha kutokwa na damu usoni kutokana na madai chungu mbovu aliyolimbikiziwa ya kutupa kinyesi kwenye kisima hiki.
Asubuhi ya leo ndio nimepata hii ripoti ya kwamba kuna mama anaweka uchafu kwa kisima. Kiukweli tumeshuhudia ameweka mafi, ameweka mkojo. Tunaomba serikali ichukue mkondo wake, itusaidie kabisa hii mambo isirudie siku nyingine.
Peke yake ndio tulioshtuka asubuhi. Mimi natoka kazini kufika hapa saa 1, kuna kijana yangu anachotanga hapa maji anapea jirani na punda. Bila nilifika, huyu amechota maji ameenda kwa nyumba yake, kumbe ameweka hii vitu kwa maji.
Na ili kupata upande wa pili wa shilingi, mwanamke huyu akaja na jipya kwamba hana nia mbaya, ila kwake ni njia ya kisasa ya kutatua mambo kwa kuadhibu majirani wake wenye nyoyo telezi.
Nimeishi hapa kwa muda wa miezi 4, lakini tangu nifika hapa wanga nachokozwa na majirani kila wakati. Sasa ni ile hasira tu ilifanya nikafanya hivyo, lakini sijawahi fanya. Sababu ya kuchokozwa na watu kila wakati ndio ilituma nichukue mafi na makojo nitupe kwa kisima ya wale watu wanga wananichokoza, lakini sijawahi fanya hivyo siku nyingine.
Vilevile, baada ya chunguza chunguza, tuligundua karakana yake ambamo amehifadhi mafurushi mengi ya kinyesi cha watu ambacho amedai yeye hutoa moja moja.
Bali nilikuwa nasiweka jana, ndio nilizileta juzi jioni, alafu sasa jana asubuhi ndio niliweka. Sikuwa nimeweka kitambo na sijawahi fanya hivyo mara nyingine. Ni ile hasira tu vile nilikuwa nachokozwa na majirani.
Tu hii ni kipindupindu, serikali tusaidie kabisa.
Tujui ni makojoo yenyewe, labda hata ni sumu ile anafanyanga mboga spray. Huyu ni shetani.
Aidha, wakazi wamedai wamekuwa wakipata kipindupindu kwa hisani ya mwanamke huyu. Hata hivyo, alifikishwa katika kituo cha polisi cha Kitale ili kumwepusha ghadhabu ya wakazi hawa wa Kapkoi, kaunti ya Trans-Nzoia. Elvis Kosgei.